Sawa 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 sawa, karibu katika Mafunzo Maishani na mimi Mama Taifa Evah Mwalili, kitumai kwamba uko sawa sawa kabisa, nikitumai kwamba pia mafunzo haya yanaendelea kutuelimisha. Nakumbuka juzi nikikwambia kwamba siku moja nitakuambia mambo ambayo nimejifunza ya majirani. Unajua majirani, do you know ya kwamba sasa hivi mtu ambaye yuko karibu sana na wewe ni jirani yako, your neighbor, your neighbor. Na nikajifunza ya kwamba jinsi ambavyo unakaa na jirani yako, by the way, jinsi ambavyo unakaa na jirani yako ni muhimu sana. Unajua kuna wengine tu ambao hata kumsalimia yule jirani yako hausalimiani na yeye. Yaani ni kupitana tu kama magari shup shup kwa highway. Kila mtu anaenda zake, mwingine anaenda zake, tukutanie huko mbele. But nimekuja kujifunza katika maishani ya kwamba ni vizuri kuwa na uhusiano mzuri na jirani yako. Sijasema watu wazoeane, lakini kuwa tu na uhusiano mwema. Unajua, msalimie. Kama ni watoto, wacha pia wajuane na watoto ambao ni majirani, kwa sababu mambo huwa yanafanyika. By the way, mambo huwa yanafanyika. Unaweza kupata ya kwamba mzazi hauko karibu na ukaambiwa ya kwamba oh, mtoto amechelewa shuleni, hakuna mtu wa kufungua gate, mara mtoto amekuwa mgonjwa, wanashangaa tumfanyie nini. Mtu wa kwanza ambaye atakusaidia, utafikiria, na kama ningepigia baba fulani, ningepigia mama fulani, ya si wako hapo karibu nyumbani wangenisaidia. Lakini sasa unakuja unapata ya kwamba hamuelewani, hampatani, kila mmoja ako kivyake. Kwa hivyo hauwezi ukampigia simu, maana unaona haya kwa sababu hamuhusiani vizuri. Nimejifunza katika maisha, yule jirani yako, wakati ambapo pale nyumbani pameharibika, wakati ambapo unataka kusaidika pale nyumbani, utapata mtu ambaye unamuita wa kwanza kabisa ni jirani yako. Kwa hivyo lazima kuwe na uhusiano mzuri baina ya wewe na jirani yako. Na kitu kingine nikajifunza, usizungumze vibaya kuhusiana na jirani yako, hasa mbele ya watoto. Oh, hiyo nimejifunza. Watoto wataenda wakutangaze. Dadi alikuwa anasema nyinyi mko hivi, mami anasema nyinyi mko hivi. Unajua, maana pia wakati mmoja nikasema kila mmoja ako na weaknesses zake. Wewe ukiangalia kwamba jirani yako ako na haka ka weakness, huyo mwingine naye ako na haka ka weakness, usikuje kutangazia watoto ya kwamba wachaneni na watoto wao wanakuwa hivi, wachaneni na mama fulani, wachaneni na baba fulani anakuwa hivi. Wataenda wakutangaze. Imagine, wataenda wakutangaze. Kwa hivyo ukiona ya kwamba kuna weakness na jirani yako, wewe cheza chini tu, wewe jua kwamba watu wanakuwa hivyo, lakini wacha watoto tu, usikuje kuleta mambo mbele ya watoto, wataenda kukutangaza. Uhusiano mwema baina yako na jirani yako ni kitu muhimu sana. Unaweza ukapata emergency saa 6 ya usiku, saa 9 ya usiku. Unajua mtu ambaye utakimbilia wa kwanza ni nani? Utaknock tu kwa mlango wa jirani yako. Sasa kama hamuelewani itakuwaje? Itakuwaje? Kama unazungumza vibaya, kama unamtusi, kuna wengine hata wanatusiana, umeanika manguo yako kwa kamba yangu. Unajua nani amekuambia uanike manguo yako kwa kamba yangu? Kuja utoe manguo yako. Ya. Mara kumenyesha, umesema vile huyu jirani hayuko karibu, sitamchukulia manguo. Wacha nguo zake zinyeshewe. Huwa anajifanya sana. Hapana. Tuwe majirani ambao ni wazuri. Unajua, tupendane. Akikuomba kamba mpatie. Uhusiano mwema na jirani yako muhimu sana.